Yani nikashindwa kuelewa.
Mimi sikusikia hiyo.
Yani mara kibao ulisikia Evans eh?
Yaani
Yes, mashabiki wanaimba sana.
Yani kila Simba akipata foul.
Wale wanaokaga na kapu la magoli wameimba sana.
Sasa yani how comes yani Simba akipata foul inaimbwa GSM? Yani nilishindwa kuelewa yani.
Ya basi inabidi hiyo
Kwani Namungo anadhaminiwa na nani?
Si wako na Azam Max.
GSM alishatoka pale, si kama sina hakika kwa kweli.
Okay. Alama
Wako
Au inabidi watu wa
wameamua.
si wako na Azam, wako na Azam.
Sasa wanashangilia,
lile kuna,
Azam.
wanaweza wakachagua wenyewe cha kushangilia.
Azam Max.
ngoja tuulize, kuna mtu namfahamu kwenye kundi hilo, walikuwa wana maana gani?
Yani unajua yani haileti maana yani. Simba akipata foul GSM, yani ndo nini yani?
Ya, ngoja tuulize.
Wewe kwako inaweza isiwe na maana, lakini tukisikia wao wanachokisema ndo tutajua ni
Yes,
Ndio
kwa nini hivyo.
tutajua.
maana na mimi nimewauliza humo ndani.
Hiyo mechi imemalizika kwa mnyama kuondoka na alama tatu, Jessica, eh?
Tatu muhimu na magoli matatu.
Tatu na magoli matatu.
Matatu.
Magoli yote matatu, mwili kwa mikwaju ya penalty, ndio.
Magoli mawili yamefungwa na Ahoua kwa mikwaju ya penalty na goli moja ni Mukwala ambaye aliingia sub naye akafunga goli lake hilo moja, lakini penalty zilikuwa tatu ambazo moja ilikoswa alafu mbili ndio alipata Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Yep.
Master Jean Charles Ahoua.
Bwana, goli la Mukwala uliliona?
Nililiona.
Alikuwa offside lile?
Hapana.
Okay, kwa nini?
Ni goli halali kwa sababu timing ya Mukwala, kwanza the movement was brilliant, lakini pia timing na unajua wakati pasi inapigwa Mukwala alikuwa onside.
Ndio. Okay.
Ule mpira ulikuwa na deflection kidogo kwa mlinzi wa Namungo, and then Mukwala akaenda kumalizia akafunga, lakini ukiangalia picha za marejeo zinaonyesha kabisa alikuwa onside.
Ya mlinzi.
Kwa hiyo to me ni goli halali na sijui kama litakuwa na kipengele. Kipengele uje nacho wewe Juma.
No, mimi nauliza bwana, mimi sina kipengele, mimi nawaulizeni ninyi kwa sababu ninyi ndio wataalam, na niliangalia kwamba Mukwala, mimi nilimuona Mukwala kama yuko peke yake, lakini kwa maelezo yako manake wakati mpira unatoka umesema alikuwa on, lakini umesema mpira ukawa deflected na mlinzi, kwa hiyo tayari
Na deflection kuna watu ambao wanaweza sio wanaelewa vizuri.
Yeah.
Sio kama deflection ndio ilivunja offside.
Offside.
Mpira ukiwa deflected, hata kama uko offside, bado ni offside.
Okay, sasa aha.
Yaani mpira labda umetoka kwa mlinzi, umemgonga, si ndio? Umekuja kwako ukiwa kwenye eneo la kuotea, bado umeotea.
Wewe bado umekuwa umeotea.
Kwa sababu watu wengi wanajua kwamba mpira kwa mlinzi tayari umevunja offside.
Ukigusa kwa mlinzi au kwa upinzani.
Hapana.
Okay.
Ukimgusa mlinzi ukawa deflected, ukaja kwako wewe ambaye uko offside, bado ni offside.
Okay.
Lakini mpira ukiwa deflected uko onside ukakukuta ukafunga kama ilivyokuwa kwa Mukwala, ni clear goal.
Kwa hiyo hapo inakuwa tu ambacho hakihesabiki ni assist. Kwa sababu mpira umekuwa deflected.
Ni assist, ni assist. Na lazima uangalie yani tunahesabu vipi offside. Ni pale ambapo mpira unatoka kwa mtu anayeachia pass.
Okay.
Okay.
Ukiangalia wakati mpira unatoka kwa mtu aliachia pass na Mukwala alipokuwa alikuwa onside, ina maana laini ya Namungo ya ulinzi ilikuwa imevunja offside ya Mukwala. Kwa hiyo for me clear goal.
Kwa hiyo alionekana kwa kuwa alikuwa na spidi kubwa akachomoza haraka kabla ya hao walinzi.
Yeah, he is a number 9. Lazima ufanye movement, na kwenye kufanya movement lazima ujue yani timing ya kuwa onside na offside, kwa sababu ukiwa offside pasi itakuja, refa atafanyaje? Atapuliza. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mshambuliaji na hususan namba 9, lazima ujue muda gani wa kufanya movement, lakini wewe ambaye unaachia pass kama ni kiungo au ni beki, lazima pia ujue muda wa kuachia pass, kwa sababu ukidelay huyu ambaye yuko onside anaweza akazidi.
Utamchelewesha.
Kwa hiyo the pass was brilliant, the movement was brilliant na the finish amazing.
Tuendelee na matukio tu kwanza, alafu Hans tutakwenda kutazama mambo yalivyokwenda. Kuna magoli mawili mengine yaliyofungwa na Simba kwa mkwaju wa penalty. Yale matukio ya penalty yalikuwa ni sahihi, na kama hayakuwa sahihi mwamuzi alikosea wapi?
Halali.
Penalty zote zilipatikana, penalty tatu, eh?
Yes.
Zote tatu zilikuwa halali
Kabisa. Tuanze na ipi sasa?
Tuanze na ya kwanza.
Tuanze na ya kwanza.
Ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa ni penalty kwa sababu Kapombe alikuwa kwenye faida ya nafasi, lakini vile vile kitu kile ambacho alikuwa analifanya kwenye penalty box pale ni kutaka kwenda kufunga moja kwa moja, lakini Erasto Nyoni akamvuta mkono, kwa hiyo ni kama alimzuia kwenda kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji. Hiyo tayari ni penalty na Of course Erasto Nyoni alistahili kupewa kadi ya njano kutokana na ile tukio ambalo lilitendeka pale, lakini mwamuzi hakufanya hivyo, ni kwa sababu labda maybe Erasto tayari alikuwa na kadi ya njano, lakini ili tukio lililotokea jana kwenye mechi ya Simba limetokea pia juzi kwenye mechi ya AC Milan.
Okay.
Theo Hernandez alikuwa na kadi ya njano, baadaye akaja akamdanganya mwamuzi. Alimdanganya mwamuzi wakati anajaribu kushambulia lango la mpinzani, alijidondosha kwenye eneo la 18 akapata kadi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ukifanya foul kuna namna ambavyo mwamuzi ni lazima kuadhibu moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya Erasto Nyoni kufanya ile tukio, kwangu mimi ilipaswa kuwa kadi na ilipaswa kuwa penalty. Lakini penalty ya pili ni
Lakini nani Kapombe naye niliona kama alikuwa alimshika Nyoni pia.
wote walikuwa kwenye contact.
Unajua mpira umepigwa na Chasambi. Ilikuwa ni low cross. Wakati imepigwa ile low cross, Kapombe alikuwa kwenye box. Alichokifanya ni kuchota ule mpira ukahama direction, ukawa unarudi upande wa goli.
Upande wa kulia ndio.
Sasa wakati unarudi upande wa goli, Nyoni akaona huyu mtu tayari amefanyaje? Ametani, ananiacha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanyaje ni kumshika. Easily Kapombe akaenda chini kwa sababu ni foul. Kwa hiyo ni clear penalty. Hata ungekuwa wewe Bwana Juma unatoa. Kwa sababu mimi ndo na advantage ya mpira, ndiyo ya tayari nimeucontrol, nimeuchota mpira, naelekea kulitazama goli.
Ile hata mimi ningetoa.
Inawezekana angemwacha angekosa, lakini kwa nini amvute? Kwa nini amvute?
Kwa hiyo ilitakiwa kuwa penalty. Na penalty ya pili ni
Yaka
Kapombe. Yeah, ile tukio
Penalty ya pili ni ya Mpanzu.
Ya Mpanzu.
ni ya Mpanzu. Yes, kwangu mimi ilistahili pia kwa penalty. Kwa sababu wakati ile pasi imepigwa, Mpanzu anaanza alivyohitaji kuanza kushambulia ule mpira moja kwa moja kwenye nafasi, Mlingo alienda kumwataki Mpanzu from behind. Ni kama alienda kumpush kutokea nyuma. Ile ilikuwa shoulder to shoulder. Kwa kwangu mimi ilistahili kuwa penalty. Na penalty ya tatu ambayo ni scenario ya Shomari Kapombe, Mlingo pia alifanya mistake ya pili kwa sababu alikuwa kwenye faida ya kucheza ule mpira, lakini timing kwake haikuwa sahihi.
Kapombe.
Na hiyo sasa
Au alikuwa muoni Kapombe? Kwa sababu nilihisi hivyo
Yaani unaona unachokizungumza Juma, ndio maana tunasema kwenye mazingira kama yale usisubiri mpira udunde, wewe kuwa wa kwanza kuuondoa. Yeye alichosubiri ni mpira kudunda, umedunda mpira ukishakuwa hewani hauna mtu tena.
Alikuwa anausubiri mpira.
na matukio kama yale kwenye penalty box huwa yanatokea. Kuna nyakati ambazo mpira unakuwa mlinzi anataka kuuokoa mpira, alafu striker anaweza akaweka mguu akawa kwanza kuwini mpira. Ukimgusa yule striker kwa namna yoyote ile, hiyo ni penalty, kwa sababu kwenye matumizi ya muda yeye alikuwa bora kuliko wewe.
Lakini pia tusifie delivery ya pasi iliyopigwa. Sikumbuki vizuri kama alikuwa ni Zimbwe au Kagoma, kwa sababu pasi imepigwa kutokea katikati ya uwanja, ilikuwa ni diagonal inakwenda pembeni. And then sifia movement ya Kapombe. Tutakuja kuzungumza kwa nini Kapombe alikuwa anafanya movement za vile, lakini ile pasi imevunja mistari miwili ya Namungo ya defense.
Ndio.
Kapombe anachokifanya ni tayari mlinzi amekosea timing ya kuokoa mpira, kuweka kifuani.
Lakini mimi namlaumu sana yule mlinzi Hans.
Hata mimi
Mlingo poor
Kwa sababu
namlaumu mlinzi.
defending.
sikuona haja ya kusubiri ule mpira muda mrefu, mpira hakuna anayempiga pressure yoyote na alitakiwa yeye auondoe ule mpira.
Yeah.
Na hilo swala la kuto kupigwa pressure ndio lililomfanya achelewe kupokea ule mpira, kwa sababu alikuwa anajiamini yuko peke yake kwamba huu nitaupata muda wowote utanifikia, lakini hakufikiria kwamba kuna mtu anaweza akaja kwa spidi yoyote ambayo anakuja nayo.
Hiyo ya okay. Akageuka akamkuta Kapombe huyo anaingia kwenye box.
Yaani anashtuka mtu huyu hapa.
Sasa nilikuwa naangalia touch ya mlinzi mwenyewe kwenye mwili wa Kapombe. Ule mguu ulikuwa haukuwa na nani sana Kwa slide sana.
Kwamba ilikuwa slight. Hilo jambo hakuna.
Lakini tayari imetokea kwenye box. Yaani kama ulivyozungumza poor defending ya Mlingo, si ndio? Kwa sababu mpira ule ulikuwa juu. Pasi watu wamenikumbusha alikuwa ni Zimbwe.
Ndio.
Ile pasi imepigwa na mguu wa kushoto, si ndio? Ile pasi iko juu. Mtu wa kwanza aliyetakiwa kucheza ule mpira ni Mlingo, kwa sababu mpira alikuwa anauona ule pale diagonal inakuja. Kapombe alichokifanya ni kufanya movement behind. Sasa wewe huwezi kusubiri kuacha huo mpira usiucheze, usubiri eti sijui uende kutoka nje iwe kona sijui iwe throw in. Haiwezekani.
Na wakati hauna uhakika na anayekuja ni nani au
Hauna uhakika. Yaani ule mpira angeweza kucheza kwa kichwa akautoa nje au akauhead mpira ukarudi uwanjani huko katikati.
Unajua Hans, unajua kwa nini hizi changamoto zinatokea sana kwa walinzi wetu?
Easily.
Ni kuna walinzi lakini vile vile kuna viungo. Kuna changamoto kubwa sana ya hao walinzi kufanya scanning wakiwa uwanjani.
Yani wakati tukio linaendelea kwenye zone nyingine, mpira unapokuja kwenye eneo lake, mara nyingi huwa wenyewe wana focus tu kwenye ile move ya mpira. Hawa focus kujaribu kuangalia kwamba okay, nipo katika hii position, je, sehemu gani kuna hatari zaidi na mchezaji gani ambaye anaweza kawa yupo karibu zaidi na ile tukio. Kwa hiyo pale Mlingo, kitu cha kwanza wakati anaanza kufanya tu ile movement, kwa sababu alikuwa anaenda kama relax akiamini kwamba hakuna mtu ambaye anakuja kutokea nyuma. Kitu ambacho ni kosa. Ukiwa kama mlinzi unafundishwa kabisa kwenye basics za defending, misingi ya kiulinzi, kwamba scanning ni kitu muhimu zaidi, kuangalia je, hilo eneo kuna uhatari kiasi gani na ni maamuzi gani ambayo unapaswa kuyafanya na ni kwa wakati gani. Kwa hiyo kama angefanya scanning pia ingempa urahisi zaidi wa kufanya kile ambacho Hans anakisema, kuwahi kwenye ule mpira. Maybe njia rahisi ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika pale ni kupeleka nje au kutafuta namna ya kupiga kichwa mpira goliani kwa golikipa moja kwa moja, lakini hakufanya hivyo na hilo ni kosa. Nafikiri hata baada ya mchezo kama wanaenda kufanya mechi review, kuna makosa mawili ambayo Mlingo ameyafanya moja kwa moja amegharimu timu. Kwa hiyo anapaswa kujitathmini kwa sababu ukiwa unafanya makosa ambayo anaenda kuzalisha magoli ni tofauti na mchezaji ambaye anafanya kosa aliende kuzalisha goli. Yote ni makosa, lakini wewe utakuwa kwenye lawama kwa sababu kosa lako moja kwa moja limeenda kusababishia timu kuwa matatizoni.
Sasa Evans, Jessica, tuende kwa Evans pale kuhusiana na suala la kadi nyekundu, na hili sasa limeleta pia mtanziko kwenye mitandao ya kijamii.
Na mgagaziko.
Yes, na watu wamefunguka kwamba hapana, ile kadi haikuwa sahihi na mwamuzi aliwadhoofisha Namungo, kwa sababu baada ya kadi nyekundu matatizo yakaanza kuwa mengi zaidi.
Au akina nani sasa wanasema wewe au wadau?
Wadau sasa. No. Wadau huko kwenye mitandao.
Kwani tuseme wewe hujapita kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, okay.
Na hata kama hujapita kwenye mitandao ya kijamii, wewe mwenyewe umeonaonaje kuhusiana na ile kadi nyekundu ambayo imetolewa? Kwa sababu ukiangalia Namungo toka wameanza mchezo mpaka kufika dakika ile ya 30 na walikuwa wako vizuri, wanafanya kazi yao ipasavyo, lakini baada ya ile kadi nyekundu ni kama walipoteana. Swala la kadi nyekundu linaweza lisiwe tatizo sana kama ilikuwa ni kadi ambayo inaeleweka kwa nini imetoka. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mwenye jibu la moja kwa moja ile kadi ilikuwa imetoka kwa sababu zipi, yani kadi inahusiana na nini, Evans?
Yani mimi jana nilikuwa na mambo mengi sana kichwani najaribu kufikiria. Sijui sababu ya msingi ya red card kutoka ni nini. Ila mchezaji wa Namungo anasema, referee anasema mchezaji wa Namungo ambaye ni Mkombozi alimpiga Leonel Ateba. Ila ukiangalia lile tukio
Kwa maelezo
Kwa maelezo ya captain
ya huyo mchezaji Captain
Masawe.
Masawe
Masawe, kwa maelezo yake anasema mwamuzi anasema Mkombozi alimpiga, yes.
Alimuuliza wana vipi?
Yani ukiangalia kwenye lile tukio sio ni movement yoyote ya Leonel Ateba kupigwa. Sijaiona hiyo movement na sijaona hilo tukio. Na kitu kilichonishangaza ni kitu kimoja. Mwamuzi ameshaita, amepiga filimbi kwa sababu ile ilikuwa ni clearance tayari, watu wameshaondoa mpira unaelekea golini kwa Simba. Kapiga filimbi, kaenda kaamua alichokiamua, amenyosha red card. Yale yaliyotokea yote, mpira kurudi, faida wanapewa Namungo na sio Simba ambao ndo walikuwa na umiliki wa mpira kwa wakati huo. Muda anapiga filimbi, mpira ulikuwa tayari uko kwenye himaya ya Simba na aliyekuwa ameutuliza mpira alikuwa ni Che Malone. Muda filimbi inalia. Sasa najiuliza kama kosa limetokea ndani ya 18 ya Namungo na aliyecheza aliyefanya hilo kosa ni mchezaji wa Namungo, faida wanapataje tena Namungo ya mpira?
wa Namungo
Unajua mimi hili tukio nilivyoona limetokea, kwanza nilistuka kwa sababu sikuelewa exactly ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea.
Ndio.
Imetokea.
Mwanzoni nilihisi labda Derrick Mkombozi atakuwa ametoa lugha ya matusi na hususa kwa mwamuzi. Lakini nilivyoangalia distance ya mwamuzi na Derrick alipokuwa, kulikuwa kuna distance kubwa. Kwa hiyo hata kama ni tusi, I don't know kama lingefika moja kwa moja kwa mwamuzi. Lakini nilichoshangaa ni kwamba amepewa red card. Nikawa nasubiri kupata evidence. Nadhani nimepata evidence zaidi baada ya kauli ya Jacob Masawe. Masawe kama alivyozungumza Evans anadai kwamba Ateba alipigwa. Juma, ukiangalia lile tukio ilikuwa ni penalty. I mean corner. Ile kona wachezaji wa Namungo wengi wamerudi kwenye box. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba nao wako kwenye box wanasubiri kudefend kwa sababu walitarajia ni aidha itapigwa in swing au out swing.
Ndio.
Ile kona Mpanzu alianzisha fupi kwa Kapombe, yani hakupiga direct kwenda kwenye box.
Kwa hiyo watu wakawa wanahama kwa sababu mpira tayari umetoka kwenye byline unarudi kwa Kapombe, ina maana na nyie inabidi mrudi mje kudefend cross ambayo itatoka kwa Kapombe.
Mrudi.
Juma, nimetazama lile tukio zaidi ya mara 15.
Umerudia ukatazama picha vizuri.
Na yani nimezoom, yani nimezoom. Kiukweli sioni tukio la Ateba kupigwa. Sioni.
Kilichoonekana ni reaction ya Ateba.
Yani
Lakini Ateba alionekana amereact yeye.
Amereact.
amereact vipi?
Ya, no, aligeuka.
Hakuona anageuka.
Reaction ni mambo ya kawaida ndani ya uwanja.
No. Huwezi kureact kama kuna kitu.
Unajua kama Ateba angepigwa nilitarajia angeenda chini.
Anaweza akapigwa asianguke.
Kwa nini?
Lakini nyie mmeona wapi kama kapigwa?
Yani
Mimi sijaona. Lakini swala la kwenda chini ni swala jingine.
unajua nini?
Sio lazima ukipigwa uende chini.
Unasikia mamdogo? Yani tumeona mara milioni hizi games. Huko kwenye penalty area unapigwa, unajua kabisa hii ni red card kwa mpinzani. Unaenda chini. Sasa hata hiyo ambayo unakisia
Hiyo ni mbinu.
Hivi kombe la dunia wakati Zidane anampiga Marco Materazzi, sio?
haionekani kama kapigwa.
Hakuna aliyeona kilichotokea zaidi ya kuona Ronaldo
Reaction ya Materazzi ilikuwaje?
kabla ya, yani wakati watu wamezungumza kule, watu wameshaondoka, huyu unamuona anaenda. Ghafla unamuona huyu amegeuka kurudi.
Anguka.
Zinedine anageuka kumrudia Materazzi.
Kurudi kwamba kuna kitu. Hiyo ni reaction.
Kimetokea.
Kwa hiyo swali langu la msingi lilikuwa ni
Kwenye hiyo reaction ndo kwenye reaction ya nani?
Reaction ya Materazzi.
Ya Ateba. Alikuwa ni kama wanaondoka lakini akageuka kama ana shauti fulani ameshangaa.
akageuka.
Na mimi labda
Yani unless watuambie Mkombozi alimnyoso Ateba.
Ndio hii taarifa ambazo watu wanasema, kuna taarifa zipo hapo kwamba ambazo kwa kweli
Alimfanyaje? Alimfanyaje?
amemjuma Nyoso.
Kama alimnyoso.
sisi hapa hatuna uhakika na taarifa hii ambayo na kama hatuna uhakika na jambo sisi
Alimshika maungoni au?
Ngoja kwanza.
wanasema
Lakini kitu kingine
Bado
bado
tunaangalia kwa engo ambayo tumepewa,
yani
tumeona na yes.
kwa engo ambayo tumeona. Lakini kama tungeangalia kwenye engo ya upande wa nyuma ya goli pengine tungeona kitu kingine. Hatujaona lakini kitu chochote
Azam pia wanatukosea.
nimekuwa naongea hapa mara kibao.
Azam TV wanatukosea, wametunyima engo ambayo ingeweza kutuondolea utata.
Yeah. Tungeona kitu.
Kama tunasema ligi yetu ni ya 4 kwa ubora, then hata Azam na wao wanatakiwa kuboresha baadhi ya vitu.
Boresha. Kazi ni nzuri, waboreshe.
Waboreshe, yani waboreshe. Kwa sababu pale tungepata engo ambayo inaonesha kabisa tusingekuwa na huu utata. Lakini sasa hivi ni speculation.
kabisa.
Yeah.
Unaangalia, una zoom, picha haionekani kwa uangavu kwenye lile tukio. Yani
Basi inabidi sisi tuondoke na tulichokiona sasa.
Yani
Tuachane na hii story tunaambiwa sijui mtu alishikwa maungoni, hiyo sisi
Alipigwa sio kanywaji.
mimi
hatukuona.
Sisi hatujaona.
Mtu matusi pia huoni mazingira ya hayo matusi.
Hatujasikia.
yani unajua Juma, ukijiuliza kwenye kauli ya matusi, ukiachana tu na umbali, mimi mwamuzi angekuwa ananiambia labda Mkombozi alimtukana Leonel Ateba, ningemuelewa.
Lakini isingefaa kuwa red card.
Ila sio Mkombozi kumtukana mwamuzi.
Hutakiwi kutukana pia.
Sawa.
Ni kosa, yani kutukana tu ni kosa.
Ndio ni kosa, lakini ulisikia kwa umbali aliyokuwepo
Hata mwenzio ukimtukana.
Ndo nasema sasa, yani ndo nasema angekuwa ametukanwa Leonel Ateba ingekuwa sawa.
mwamuzi?
Ila kwa umbali aliyokuwa mwamuzi, hata kama Ateba ametukanwa, sidhani kama mwamuzi alikuwa anaweza kusikia.
Nadhani kuondoa utata huu tungempigia mwenyekiti wa chama cha waamuzi.
Sasa tumpe
Kwani
Sasa chama cha waamuzi namba ninayo, lakini ule mzee pengine alikuwa Kigoma kwao.
Akiwezi, hamna kitu kina
ripoti ya Kamisa huwa inatoka lini?
Ndo inakuja watakaa baada ya masaa 72.
Watakaa watatoka na ripoti kwenye kamati ya masaa 72.
Na
Okay.
Taarifa ya ligi.
ile ripoti pia hawawezi kuisema hiyo public.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Kama Mkombozi ni speculation, sina uhakika kwa sababu sikujua kilichotokea.
Yeah. Yes.
Kama alimnyoso Ateba lazima atapata bani. Yani lazima atapata bani. Yani haitoishia kwamba anakosekana kwenye mechi mbili tatu, hapana, lazima atapata bani, tutakuwa tuna uhakika.
Sure.
Lakini kama hakumnyoso Ateba, red card pia ifutwe kwa sababu hatukuona tukio la
Yeah.
Yani mimi sijaona incident ya hiyo red card.
kupigwa.
Yani
Sasa mimi nadhani pia wakina Pablo wanaokwenda field na Nasibu Ateba mechi ikiisha, si wao wanaruhusiwa kuhojiwa, waje wamuoji, bwana vipi nini kili Ano, anaweza akasema kwamba mimi wakati ule tunacheza na mchezaji kuna 1 2 3, mimi si nimecheza mpira, hayo matukio unakutana nayo.
Kuhojiwa. Kwani Juma unategemea atasemaje?
Anaweza akasema mimi kilichotokea siku ile alinipiga,
yes.
Kwani okay, sawa, huyo atakuwa ni upande wa pili, lakini
alifanya hivi.
Kwani
nahodha haumwamini. Nahodha alikuwepo eneo la tukio.
Sasa mwamuzi, kuna haya ni maoni yangu ambayo sio rasmi, sio sheria.
Sio sheria.
Inawezekana nahodha alichokuwa anasema alimuuliza mwamuzi, mwamuzi akamwambia huyu amempiga Ateba, lakini inawezekana mwamuzi hakutaka, kama ni hilo ambalo tunaambiwa, pengine mwamuzi hakutaka kumfafanulia
Ateba.
Na Juma, yani unajua ile tukio mimi kuna vitu vingi linaniozesha.
kapteni kwamba huyu mtu alifanya,
Ukimwangalia mwamuzi namna ambavyo alikuwa anawaelezea wachezaji wa Namungo, anaonyesha kwamba tukio nimeliona.
Nimeliona.
Alikuwa anaonyesha.
Yes, kwamba tukio mimi nimeliona. Sasa najiuliza ni tukio gani? Ndio hilo la kupigwa au ndio tukio la Juma Nyoso? Yani unajua
Lakini Evans,
La Juma Nyoso halijatajwa, limetajwa la kupigwa.
nasema, yani nasema kama ambavyo huko mitandaoni ipo. Ni kwa sababu wengi wanazungumza kupigwa kama ambavyo amezungumza kapteni wa Namungo, kuna watu
Sasa
unajua Juma, ni tukio
wanazungumza kuhusu mambo hayo.
lakini kama
ambalo yani limeleta mjadala mkubwa sana, na I hope wasikilizaji wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea pale.
yeah.
Ukimsikiliza vizuri Jacob Masawe, of course huwezi kutake note ama huwezi kuchukua maneno yake moja kwa moja na kuja kuyatumia hapa kama
Jacob, yes.
Kuyatumia kama conclusion.
ushahidi, kwa sababu bado hujasikia yes.
Japo ni ushahidi kwetu kwa sababu kasema
Japokuwa bado hujapata ushahidi kutoka, ndio maana tumesema reference nzuri itakuwa ni hiyo kamati ya waamuzi, lakini na umesema tustiki kwenye kile ambacho sisi pale tumekiona.
Tulikiona na tulichokiona inaonyesha hakuna tukio, manake ile ni red card ambayo iliwaumiza Namungo.
Hakuna tukio lolote la red card.
Of course mimi ni wakati naangalia ile tukio nikajihisi labda na makengeza, unajua.
Mm.
Wewe.
Ikabidi hata baada ya kwenda nyumbani nitafute baadhi ya watu ambao naishi nao pale, tujaribu kuangalia tukio kwa pamoja na tudiscuss ni kitu gani ambacho kwa kinaendelea. Kiukweli mimi sikuona tukio lolote ambalo lilimfanya mwamuzi kwenda kutoa kadi nyekundu ya moja kwa moja, na inawezekana lisiwe tukio kwa maana ya foul, ama ikawa ni labda Mkombozi alitoa maneno ambayo si rasmi kwenye mchezo au ndani ya mchezo, lakini bado tunajiuliza, na kuja kwenye pointi yako Jessica ambayo ulisema umbali baina ya mwamuzi na wale wachezaji ilikuwa ni ngumu, labda kama kuna mwangwi uwanjani.
Maneno. Mwangu unatoka
mwangu wa nini?
Sasa kama mwamuzi alikuwa umbali ule,
Hakuna matusi. Hakuna matusi.
Bwana, nadhani pia wachezaji wao wanaongea, tusaidiane wote hapa, namba ya Mkombozi tuipate kabla tujamaliza show tupige.
Lakini Point ya Magunga pia ina make sense. Distance ya mwamuzi na tukio lilipotokea ni mbali.
mbali.
Alafu kulikuwa kuna line ya walinzi hapa katikati.
Yani itokee kauli
Kwa hiyo hata kama alimnyoso mwamuzi aliona.
Ansi, ukirudia video mwamuzi anaonyesha kabisa kwamba mimi nimeona tukio.
Hii umeona. Okay, sasa hii ya kunyoso bwana, sisi hatuwezi kwenda nao kwa sababu ni jambo ambalo sisi hatukuona.
Kwani hata wewe ukiangalia unaona hicho
Yani mimi sioni hicho ambacho kimetokea.
Sasa kwa kifupi, Evans, ni tutafute, mimi ninafanya jitihada
lakini
za
tumtafute Mkombozi, sawa? Tupige simu na watu wa Simba pia, kama mpo mtusaidie kumpata Ateba, tupate namba yake. Yani hawa watu wanaruhusiwa kuzungumza, hii ni controversial, tunahitaji kujua ni nini kilifanyika ambacho pengine Azam hawakutu.